Nini kimetimia?
Na muujiza umetokea pia kwake.
Tuambie kitu gani kimeweza kutokea?
Wakati unamwombea ulitabiri kwamba kwenye tumbo lake kuna kitu amewekwa.
Ndio.
Na wakati unamwombea mapepo yakazungumza kwamba yameweka uume ndani ya tumbo lake ili kuharibu kizazi chake.
Ndio. Ndio. Eh.
Huyu dada anasema ni kweli alikuwa anasikia maumivu makali sana ya tumbo.
Maumivu makali ya tumbo.
Ndio, alikuwa anasikia maumivu makali, lakini pia alikuwa anaona tumbo lake lina uzito.
Ndio.
Lakini baada ya kumwombea saizi yale maumivu hayapo.
Hayapo.
Ndio, na uzito umekwisha kabisa.
Yameisha.
Yameisha.
Makofi mengi mbele za Bwana.
Amen.
Inaweza.
Sana.
Hebu tuambie dada, alikuwa anasikiaje sikiaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimepona. Nikisema nimepona simaanishi kama nina eti, isipokuwa nimepona. Ni kweli kwamba nilikuwa ninasikia maumivu ya tumbo.
Ndio.
Yaani nikitembea, nizungumze tu na mama kiufupi kwamba nikiwa katika zile siku zetu zile naumwa kiuno, yani kiuno kinaniuma.
Kiuno kinakuuma.
Kiuno kinaniuma, tumbo linanisumbua.
Ndio.
Lakini nashukuru leo nimeombewa, nimepona.
Pigia Bwana Yesu makofi. Hautaumwa tena katika jina.